Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu, na tunapokaribia mwisho wa mwaka kabisa, bado siku moja, ninatamani ni kualike tutafakari mambo machache kabla ya kuingia kwenye mwaka mpya. Kwa hiyo ninapenda kutoa ujumbe huu labda kwa siku kadhaa, lakini ujumbe una kichwa kinachosema mwaka ni mpya. Je, mimi ni mpya? Mwaka ni mpya. Je, mimi ni mpya? Ndugu zangu wapendwa, tunapojiandaa kuaga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023, ninapenda kukualika tutafakari nami mambo kadhaa. Na haya mambo yanaweza kuwa msaada kwa ajili ya maisha yako, sio tu kwa mwaka huu unaoanza wa 2023, lakini pia siku zote, kutegemeana na Mungu atakupa muda kiasi gani au Mungu atatupa muda kiasi gani wa kuishi hapa duniani. Tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 9 mstari wa 24 na wa 25, Paulo anauliza swali, anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Nirudie, pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Ndugu zangu wapendwa, Paulo analinganisha maisha yetu na wanariadha ambao wanakimbia, wako kwenye mashindano. Sasa ni wazi kuwa hakuna mwanariadha yeyote ambaye anakimbia au anaingia kwenye mashindano kwa lengo la kushindwa. Hakuna. Kila mmoja anapoanza mashindano ni kwa lengo la ushindi. Na Paulo anasema pia kuwa wanaokimbia ni wengi, lakini washindi ni wachache. Hata katika riadha tu kunaweza kukawa na wanariadha 100 labda au wanariadha 500, lakini anayetafuta au ambaye atapewa taji la kwanza ni yule mmoja tu kama mshindi. Kwa tukumbuke pia katika wanariadha hawa wanavyokimbia, kila mmoja anaamini kwamba yeye ndiye mshindi, yeye atakuwa mshindi. Hakuna anayekwenda kule kwa lengo la kuwa msindikizaji, kwamba mimi naenda kusindikiza wenzangu. Kwa hiyo Paulo anasema pigeni mbio ili mpate. Maana yake ndugu zangu ni kwamba inawezekana kupiga mbio na usipate. Inawezekana. Inawezekana ukapiga mbio kumbe ukawa msindikizaji, unasindikiza wenzako. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapoanza mwaka huu mpya, ni vyema tujiulize maswali kwamba je, tunataka kuwa watu wa namna gani? Je, tunataka kupiga mbio na kupata au tunataka kuwa wasindikizaji? Bila shaka hakuna anayetaka kuwa msindikizaji. Kwa hiyo tunapoanza mwaka mpya, naomba tujiulize. Kama mimi ni baba, nijiulize, ninataka kuwa baba wa namna gani mwaka huu mpya unaoanza? Je, nataka kuwa baba mshindi au baba msindikizaji? Kama mimi ni mama, ninataka kuwa mama wa namna gani? Ninataka kuwa mama mshindi au mama msindikizaji? Ninataka kuwa mtu wa namna gani? Nijiulize swali hilo. Je, ninataka kukimbia tu au kukimbia na kupata taji? Tunapoanza mwaka huu, ndugu zangu, naomba tujitazame kama wanariadha ambao tunaanza kukimbia mashindano. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu ninataka niyatafakari na wewe na ambayo Paulo anayazungumza. Na leo nataka nianze na jambo moja tu, jambo la kuamua, kufanya maamuzi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo leo nitalizungumza. Na katika video inayofuata nitazungumza jambo la pili. Ndugu zangu wapendwa, Paulo anasema Pamoja na kuwa wanariadha ni wengi, ninyi pigeni mbio ili mpate. Maana yake jambo la kwanza na la muhimu, ndugu zangu, ni kuamua. Lazima uweke maamuzi kuwa mimi sitaki kuwa msindikizaji. Mwaka huu nataka kupiga mbio na kupata, sitaki kuwa msindikizaji. Mwanariadha anapokwenda kwenye mashindano anakwenda akiwa amedhamiria kuwa anakwenda kuwa mshindi, haendi kuwa msindikizaji. Kama wewe ni baba, umedhamiria kweli kuwa baba? Umeamua kweli kuwa baba? Kuwa baba ni kuwajibika pia. Kama wewe ni mama, mwaka huu umedhamiria kweli kuwa mama? Fanya maamuzi hayo. Kama unafanya biashara, umedhamiria kweli kufanya biashara serious? Ndugu zangu, maamuzi haya ninayozungumzia ni maamuzi ya kubadilika, ni maamuzi yenye mabadiliko. Maana yake ni lazima niweke nia ya kubadilika au ya kubadilisha namna ambayo nilikuwa nayo, na hiyo namna huenda sio bora, alafu nianze kuishi namna bora zaidi, iliyo bora zaidi. Kuna nyakati ndugu zangu ni lazima kufanya maamuzi magumu, kama vile mwana mpotevu. Alipozingatia moyoni mwake, alijiuliza, nitakaa kwenye hali hii mpaka lini? Nitakula makombo mpaka lini? Nitakula chakula cha nguruwe mpaka lini? Kwa hiyo lazima tujiulize, nitakaa na tabia hii mpaka lini? Hivi nitamtesa mke wangu mpaka lini? Hivi nitawatesa watoto wangu mpaka lini? Hivi nitaitesa familia yangu mpaka lini? Familia yangu inabaki inalia, italia mpaka lini? Hivi mke wangu atajuta kuolewa na mimi mpaka lini? Atabaki anajuta. Kama ni mke unatesa mume wako, hivi mume wangu atajuta kunioa mpaka lini? Hivi nitakuwa mlevi mpaka lini? Hivi nitakosa uaminifu kwenye ndoa yangu mpaka lini? Hivi kweli mke wangu au mume wangu au watoto wangu au ndugu zangu inawezekana hawajui nina tabia gani, nina tabia hii. Hivi nitabaki kwenye tabia hii mpaka lini? Ndugu zangu, tusipojiuliza maswali haya na kufanya maamuzi magumu, tunaweza tukabaki wasindikizaji kwa mwaka huu unaoanza tena. Kwa hiyo usipoamua kupiga mbio na kupata, hutapata. Nilisoma mahali fulani kwamba kuna misitu mingi. Sasa nyani anaweza akaruka kutoka kwenye msitu huu akahamia msitu mwingine, au akatoka kwenye mti huu akarukia kwenye mti mwingine. Lakini akitoka msitu huu au akitoka mti huu kwenda mti mwingine, utagundua kwamba msitu au mti umebadilika, ila yeye hajabadilika. Ni yule yule. Kilichobadilika ni msitu tu au ni mti tu. Ametoka kwenye mparachichi amerukia kwenye mwembe. Kwa hiyo mti umebadilika, ila yeye ni yule yule. Sasa ndugu zangu, tujiulize, tunatoka mwaka 2022 tunakwenda mwaka 2023. Je, tunaingia mwaka huu mpya tukiwa tumebadilika au bado tuko wale wale? Ni wale wale tu, ila ni mwaka ndio umebadilika. Kwa hiyo ndugu zangu, tuamue kuwa mwaka huu tunataka uwe na mabadiliko, na mabadiliko yaanze na mimi. Kwa amua kuwa mwaka huu nataka ndoa yangu iwe na amani. Mwaka huu nataka watoto wangu wale vizuri. Mwaka huu amua nataka watoto wangu wasome vizuri. Mwaka huu nataka familia yangu iwe na amani. Mwaka huu nataka kazini kwangu kuwe na furaha. Mwaka huu nataka niishi imani yangu vizuri. Nifanye maamuzi kwamba mwaka huu nataka niwe mshiriki mzuri wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Mwaka huu nataka nirudi kwa Mungu serious, nirudi kwa Mungu serious. Mwaka huu nataka niinuke kimaisha, nifanye maamuzi yao. Mwaka huu nataka nioe. Hii kukaakaa suria suria mwisho, lazima nifanye maamuzi hayo. Kwamba mwaka huu nataka niwe na sali. Ndugu zangu wapendwa, maamuzi ni mtaji wa kwanza. Mungu alipotuumba aliweka ndani yetu jambo hili muhimu la uwezo wa kuamua. Unajua, labda nikwambie hivi, swala la mtu kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye kuelimika sio swala la shule, ni swala la maamuzi. Mtu akifika mahali akasema sasa ujinga basi, nakwambia atakwenda shule hata kama akiwa ni mtu mzima. Hata kama ni mzee ataenda shule, atatafuta shule. Ila kama hajaamua, hata ukimpeleka shuleni hatafanya chochote. Mimi nimeshakuwa mwalimu, nimeona. Unajua, unaweza kujua huyu mtoto ameamua kuja shule kusoma na huyu amelazimishwa kuja shule kusoma. Unaweza kuwaona tu. Sasa swala la kutoka kwenye umaskini kwa mfano kwenda kwenye utajiri sio swala la pesa, ni swala la maamuzi. Ukishafanya maamuzi kuwa sasa umaskini basi, utajiuliza swali, sasa nafanyaje? Sasa natokaje? Ila kama hujaamua, huwezi kufikiria hatua ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza na la msingi mwaka huu, fanya maamuzi. Maamuzi ya kuwa mshindi na sio msindikizaji. Piga mbio ili upate. Lakini ili tupige mbio na kupata, lazima jambo la kwanza tufanye maamuzi. Video inayofuata nitakueleza jambo la pili ambalo litatusaidia mwaka huu ili tupige mbio na kupata. Litatusaidia. Kwa hiyo naomba kama ni mara ya kwanza unatazama video hii, naomba usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo alama ya kengele au hilo neno subscribe ili ninaporusha tena fundisho linalofuata uweze kulipata. Tufuatilie, kuna mambo mengi karibu 6-7 nitayazungumza juu ya mambo haya ili tuweze mwaka huu unaoanza uwe ni mwaka wa mabadiliko na uwe ni mwaka wa mafanikio makubwa kwetu kiroho, kimwili, kinafsi, kiakili na kila eneo la maisha yetu. Basi Mungu Mwenyezi apende kuwabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.